David, nimeze mate kidogo, hebu alianzishe.
Haya, mtazamaji, tunakamilisha baragumu kwa kutazama kwa kifupi tu magazeti yameandika nini. Nikianza na Jambo Leo linasema bomu Arusha, Mwema asema huu ni ugaidi, viongozi Chadema wapoteza maisha, Nasari ajeruhiwa, Kikwete ataka uchunguzi haraka, Askofu Lebule anena, wabunge Chadema kutohudhuria bungeni leo. Habari nyingine nasema uchaguzi madiwani vurugu tupu, ni Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema vimekabana koo katika uchaguzi mdogo wa madiwani huku ukigubikwa na vurugu. Habari nyingine nasema DPP Lwakatare jino kwa jino. Na ndani ya gazeti hili nasema milioni 81 za jenga sekondari Kiaka na Kilosa walilia maji safi, na Lembeli ya wajia juu viongozi wa CCM. Ni baadhi tu ya habari kwenye gazeti la Jambo Leo.
Na magazeti mengi David leo ameandika habari za mlipuko wa mabomu kule Arusha. Majira, ukiachana na habari hiyo, ndani kuna habari inasema askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Mbeya Mhashamu Everisto Chengula amelalamikia kitendo cha baadhi ya watu kutumia jina lake kufanya utapeli kwa watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali kupitia ujumbe mfupi wa simu ya mkononi, yani SMS. Habari nyingine, uamsho wa kwa kisiki mahakama ya rufaa inasema mahakama ya rufaa nchini imetupilia mbali maombi ya viongozi wa jumuiya ya Uamsho na mihadhara Sheikh Faridi Hadi Ahmed na wenzake 9 dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar kwa madai kuwa hayana msingi wowote kisheria.
Mtanzania linasema uchaguzi mdogo Chadema CCM vurumai, wapiga kura 25 watekwa, mapanga vurugu ya rindima. Kigogo UVCCM wakamatwa na bastola, DC ya zua jambo. Ni habari hii inatoka Dar es Salaam pamoja na mikoani. Habari nyingine inasema diwani ya CCM wafariki dunia. Huyu uchaguzi umefanyika jana tu, maskini naye amefariki. Ni diwani wa kule wilaya kata ya Mrijo wilaya ya Nchemba mkoani Dodoma, ni Halifa Nyesuka kupitia CCM. Habari nyingine inasema Mbowe anasema walitaka kuniua, IGP Mwema aunda kikosi kazi kuchunguza tukio, Rais Kikwete atuma pole Chadema. Ndani ya gazeti hili inasema DPP ataka Lwakatare arudi rumande, na jamii yatakiwa kuthamini malezi ya watoto. Habari nyingine inasema maombi ya viongozi wa msho ya tupwa.
Habari Leo, habari kubwa kama tulivyosema ni suala la Arusha la mlipuko wa mabomu, lakini tofauti ni bajeti kuanza kuchimbuliwa leo, kuchambuliwa kumradhi. Mvutano kuwa kwenye mafuta, mtawanyiko wa kodi, wananchi waihofia. Lipumba asema ni tegemezi. Ndani ya gazeti hili kuna habari kwamba hawa ni jumuiya ya wachimba madini na wazalishaji nishati TCME imewataka vyombo vya habari kutekeleza wajibu wao vizuri na kwa weledi unaotakiwa kuhakikisha jina la nchi linabakia kuwa zuri ili kuvutia biashara na wawekezaji zaidi. Nyingine inasema serikali imeshauriwa kusitisha uwindaji halali wa wanyama pori ikiwa ni hatua ya kunusuru kutoweka kwa tembo kutokana na idadi yake kupungua kutokana na ujangili.
Zanzibar Leo lenye kauli mbiu inayosema kwa ukweli na uwazi inasema CUF yashinda Chambani, uchaguzi ulikuwa shwari. Habari nyingine inasema Wema yaagizwa kuipa vitabu skuli ya JWTZ Pemba, na mwenyekiti wa wazazi yaimiza amani. Ndani ya gazeti hili kuna habari majeruhi wa bomu wafikia 70, watu kadhaa washikiliwa, mbunge Chadema apigwa, aumizwa jicho. Na habari nyingine inasema Rouhani achaguliwa rais mpya. Hizi ni habari za kimataifa kule Iran. Huyu ni mwakilishi mkuu wa zamani wa Irani kwenye mazungumzo kuhusu swala la nyuklia. Hassan Rouhani amechaguliwa kuwa rais wa awamu ya 11 wa nchi hiyo. Habari nyingine za kimataifa inasema afungwa jela kwa kukataa kunywa dawa ya TB. Habari nyingine inasema aliyemfinya sehemu za siri mteja wake atupwa rumande. Hii inatoka Malimwengu yake inatoka Kenya tu hapo.
Malimwengu haya.
Na utanunua gazeti hili la Zanzibar Leo ili uweze kujua zaidi.
Haya, Nipashe habari ya mabomu ndio inachukua ukurasa wa iliyochukua uzito wa juu kabisa. Ndani, mbunge wa CCM atangaza mapema kupinga bajeti. Huyu ni Luhaga Mpina, amesema hataiunga mkono bajeti ya serikali ya 2013-14 kwa sababu haina jipya, ikiwemo kukosekana kwa vyanzo vipya vya mapato na nidhamu katika upangaji wa matumizi. CCM yashinda Makuyuni. Bajeti mbadala kuwasilishwa leo. CUF bajeti 2013-14 haikidhi haja ya maendeleo. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha watoto wakishiriki katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyoadhimishwa katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana.
Uhuru inasema mlipuko wa bomu JK yatoa kauli nzito, polisi yapokea michoro, wajihi wa aliyerusha bomu, CCM ya laani yatahadharisha wananchi. Na hapa kuna picha inaonyesha majeruhi wakipatiwa matibabu katika tukio lililotokea jana ni hospitali ya Celia. CCM ya peta uchaguzi mdogo wa madiwani ni habari nyingine hii, na mbunge Nassari apigwa na vijana adaiwa kutishia kwa bastola. Ndani ya gazeti hili la Chama cha Mapinduzi lina habari inayosema ni habari za kimataifa, vimbwanga kama kawaida. Dawa za nywele ni hatari kwa matumizi. Ni utafiti umeonyesha kuwa dawa zinazotumika kwa ajili ya urembo wa nywele nyingi zina kemikali zenye sumu ambazo ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Tuende kule New Delhi, wanasema mwanamke mmoja amepigwa hadi kufa na wananchi wenye hasira kwa kushindwa kumkanya binti yake asivae nguo za kimagharibi ikiwemo suruali za jeans. Kwa hiyo mama aliambia bwana, mkanye binti yako asivae jeans. Kwa binti akaendelea kuvaa, matokeo yake mama akapewa kichapo.
Haya.
Haya, nimalizie na Tanzania Daima inasema Chadema afichua mazito Arusha, Mbowe asema SMG bastola zilitumika, na chaguzi za geuzo ulingo wa damu.
Tumalizie ili tuendelee michezo.
Na hapa kuna matokeo ya udiwani ambapo niko hapa matokeo yaliyochapishwa hapa inasema Chadema imepata viti 1 2 3 4 5 6 7, wakati CCM imepata 1 2 3 4. Hapa inaonyesha viti vinne tu CCM, lakini ni baadhi ya kata. Haya ni matokeo ya awali ya udiwani iliyopata jana jioni kabla hatujakwenda mitamboni, ni kwa mujibu wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ndani ya gazeti hili inasema NHIF yatumia bilioni 9 kwa watoa huduma na mjadala wa bajeti leo.
Kuna nyingine hii nisemaje hapo juu kabisa David?
Lwakatare anasema nilimuona Mungu nikiwa.
Hii.
Makinda anasema wabunge ni wabinafsi. Ni spika wa bunge yani Makinda amewatuhumu wabunge wenzake kwa ubinafsi unaosababisha wasiunde mtandao wa pamoja kusimamia masuala yanayogusa maslahi ya nchi.
Haya, twende sasa kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na magazeti ambayo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Spoti Leo, Neymar aing'arisha Brazil kombe la mabara, Stars. Dhaira aaga Simba Sports Club wamwangukia Kaseja. Ukurasa wa mwisho kimataifa zaidi, Brazil hii inatisha, ni kauli yake Big Phil. Huyo ni Scolari, Felipe Scolari, kocha wa timu ya taifa ya Brazil.
Bingwa linasema Kalu Stars kiwango. Kalu amekiri kiwango cha Stars, na Wenger atoa pauni milioni 80 kwa Nasaruni na Fellaini.
Ndio.
Haya, Mourinho anasema nilikataa kumrithi Ferguson. Hili ni gazeti la Bingwa.
Muongo naye huyo. Huyo naye muongo huyo.
Haya.
Haya, championi Wareno wamzuia striker Nigeria kutua Simba, ndo habari kubwa. Lakini ukurasa wa mwisho habari kubwa, Neymar aipa Brazil ushindi kombe la mabara. Hapa tunamuona zombi, kimetolewa kipande tu cha picha ya zombi. Liverpool iwasikilize Real Madrid, Barcelona, ni kuhusiana na Luis Suarez, mzee wa kung'ata huyo.
Basi habari kubwa ndio hiyo kuhusiana na Stars kufungwa jana mabao 4-2, na hiyo Neymar kuisaidia Brazil kushinda mabao 3-0 dhidi ya Japani, na Kim Kardashian yapata mtoto wa kike. Huyu ni yule mtangazaji maarufu wa television nchini Marekani, Kim Kardashian amejifungua mtoto wa kike. Hizo ndo habari naona zilizojaa. Na Brands atoweka Jangwani. Basi habari kubwa ndio hizo. Naam, vipi kwenye usajili ndugu yangu? Na michezo.
Kwenye usajili kimataifa ni kwamba tunaambiwa kwamba timu ya Barcelona inajiandaa kutoa kitita cha paundi milioni 9.5 kumsajili beki wa timu ya Arsenal Laurent Koscielny. Laurent Koscielny sasa hivi ameweka partner pale na Per Mertesacker wa Mjerumani ule kujenga ukuta imara wa Arsenal. Lakini kuna habari nyingine kwamba inasema kwamba timu hiyo ya Arsenal huenda ikatupa ndoana kumsajili Luis Nani wa timu ya Manchester United, lakini Luis Nani pia anavumishwa kwenda Monaco ama PSG za huko nchini ya Monaco, Galatasaray ya Uturuki na Monaco ya huko Ufaransa.
Manchester United. Basi tusubiri tuangalie mambo yatakavyokuwa tu. Basi kwa hadi hapo mtazamaji, ndio tunakamilisha kwa siku ya leo Baragumu, na tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kutazama kipindi hiki. Mimi naitwa David Ramadhani.
Mimi ni Fred Mwanjala.
Tukijaliwa tena hadi kesho, tunatakia siku njema na kazi njema katika ujenzi wa Tanzania yetu. Tuchape kazi kwa bidii, tujenge nchi yetu. Kila Mtanzania awe mlinzi wa nchi yetu, amani yetu isitoweke.